Tumetangaza barabara 26, nyingine tunaendelea nazo. Moja ya barabara iliyotangazwa ni pale Mbulu-Hydom, lakini bado nataka tujenge Karatu-Mbulu, bado tujenge tena Hydom mpaka Mkalama, pale Mkalama tuende Sibiti darajani, tuvuke daraja tuende Meatu, barabara inakwenda pale kuunganisha Bariadi na nyingine inaenda mpaka Bariadi wapi Maswa, alafu inaunganisha na barabara kutoka Shinyanga kwenda Bariadi kwenda kutokea kule mbele wapi barabarani kule panaitwa Busega. Hizi barabara zote hizi zinatakiwa ziwekwe lami ili Watanzania mtumie fursa ya barabara hizi kufanya biashara kwa kutembea rahisi. Leo hii tunajenga makao makuu Dongobesh. Nataka tujenge barabara Dongobesh ndio hii inakuja mpaka hapa Dareda Center ili halmashauri ile ifikike, watu waende hospitali kokote wanakotaka. Wanataka misheni Dareda, wanataka kwenda Hydom, juu yako. Unataka kuja kituo cha afya kitakachojengwa hapa, juu yako. Unataka kwenda hospitali ya wilaya, juu yako. Tanzania inafunguka chini ya Mama Samia. Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! Wana Dareda oye! Hapa chini kuna mfereji mkubwa. Miaka 5 iliyopita maji yalikuwa yanakatiza juu ya daraja, leo maji yamepungua. Hapo mbele kulikuwa na eneo la swamp, yani sehemu tepetepe, sasa hivi pamekauka. Vyanzo vya maji haya yalikuwa yanatoka kule milimani, sasa hivi mnashindana kujenga nyumba. Ona wale kule, sio wanaenda wapi wale? Mnakata miti kule, mtakausha maji, vyanzo havitakuwepo. Hayo maji mnayotaka hayatapatikana. Tunzeni vyanzo, punguzeni kufukuzana kujenga mlimani kwa kukata miti. Mbona hapa viwanja vipo? Mbona hapa chini viwanja vipo? Ona wale nyumba zina bati nyekundu, nyumba zina bati za kijani, watu wanashindana bati. Mnapunguza miti. Miti hiyo inasaidia kuvuta mvua. Leo maeneo haya yalikuwa na maji yanakauka, hii ndio inakwenda hiyo. Lazima tunusuru, tupande miti kwenye maeneo yote yaliyo wazi kwenye milima ile, ili tuvute mvua tupate maji. Naamini mmenielewa. Lazima tutunze mazingira yetu. Uharibifu wa namna ile usikubalike. Tupate maji tena kwenye mto, na hili bonde lilikuwa nalima miwa zamani, siku hizi hakuna miwa tena. Hakuna miwa hapo chini. Maji yote yamekimbia. Aliyakimbiza nani? Sisi wenyewe. Nachotaka kuambia, tumepeleka wakandarasi wilaya zote kwa ajili ya kuunganisha umeme wananchi wote waliolipia na watakaolipia. Malengo yetu kufikia mwezi wa 12 mwaka huu, vijiji vyote, nyumba zote za vijijini sio zimepata umeme. Kwa hiyo hiyo haina shida. Meneja anaendelea na yeye ndio anamsimamia mkandarasi. Kauli yake maanake anamjua mkandarasi, spidi ya mkandarasi, na amesema vifaa vipo.